Jesus.
So I was talking about, let me stand up. I was talking about perspectives, right? And
Nilikuwa naongelea kuhusu mwangalio au mwelekeo au mtazamo.
praise the Lord, everybody.
Praise him.
I was talking about perspectives.
Nilikuwa naongelea kuhusu mtazamo wa namna fulani,
And I was talking about it's very different when you have someone that's been raised in the church
na nikaja kuona kwamba kuna tofauti sana unapokuwa na mtu ambaye amekuzwa kanisani
and then someone who came to church on their own accord.
na yule mtu ambaye ameamua kuja kanisani kwa sababu yeye mwenyewe kwa uamuzi wake.
Their perspectives are different
Mtazamo wao ni tofauti,
because you have those who it wasn't their choice,
kwa sababu una wale ambao hawakuwa na hawakuweza kuchagua,
because God made it in God's plan, He made it out where you didn't have a choice.
kwa sababu kwenye mpango wa Mungu aliweka kwamba hukuwa na hukuweza kuchagua we mwenyewe.
So the perspectives are different.
Kwa hiyo mitazamo iko tofauti.
I was giving my mom an example.
Nilikuwa nampa mama yangu mfano
I gave a good example was James.
na nikamwambia mama, mfano wangu mzuri sana ni James.
I noticed God, whenever James does something, God takes care of it right there.
Niligundua kwamba James akifanya kitu chochote Mungu anamsaidia hapo hapo.
There's some things even I get grace, and I feel like James sometimes doesn't have that grace.
Na kuna vitu fulani ambavyo mimi napata neema, lakini naona James hana hiyo neema.
And this is something we talk all the time about. The other day his car was acting up. Not too long his car was acting up.
Na hivi ni vitu ambavyo tunaongea kila siku. Siku chache zilizopita gari lake lilikuwa limeharibika kidogo. Ni la zamani zaidi kuliko la kwake James.
So I say that to say this.
Kwa hiyo nasema hivyo ili niseme hiki.
Perspectives, especially when it came to the apostles, the perspectives were a lot different.
Mtazamo zaidi inapokuja kwenye mitume, mtazamo ni tofauti.
One more example, my fault. One more example I was going to give was we have, okay, I said, oh, right here?
Yeah.
All right. Can everybody hear me?
Yes, sir.
Okay, good. My father has 4 kids,
Baba yangu ana watoto wanne,
but every child has a different perspective.
lakini kila mmoja wa hao watoto ana mtazamo tofauti.
The way I was raised is not necessarily the way all the rest of my siblings were raised.
Jinsi nilivyokuzwa mimi sio sawa na vile ambavyo wadogo zangu walikuzwa.
So my perspective of my dad can be he's more disciplinary.
Kwa hiyo mtazamo wangu mimi naweza nikamwangalia baba yangu na kusema baba ni mkali sana.
But my younger siblings, maybe like Dobbins, can have a different perspective
Lakini wadogo zangu kwa mfano Davins anakuwa na mtazamo tofauti,
because my dad loves Dobbins.
kwa sababu baba anampenda sana Davins.
Praise the Lord, everybody.
Praise him. Hallelujah.
I'm glad I was able to speak, y'all.
Oh, amen. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Praise the Lord.
The reason why we had to do a lot on this young man,
Sasa sababu kubwa kwamba tulimshughulikia sana huyu mwanetu wa kwanza.
kwanza kabisa
First and foremost,
nilikuwa kijana mwenye nguvu nyingi.
I was young and I had a lot of strength.
Halafu yeye alikuwa ndio mazoezi yangu ya mara ya kwanza,
And he was my practice for the very first time.
na tayari nilikuwa na picha awe aendeje.
And I also had a plan already how he should be.
Hawa wengine walipokuja
When the others came,
walikuwa wanaona mfano kupitia yeye.
they were seeing the examples through him.
Walipokuwa wanaendelea kuja na mpaka wa mwisho,
And when they continued to come to the last born,
nguvu zilikuwa zimepungua za kupambana nao.
my strength to deal with them had decreased.
Kwa Kwa hiyo nilikuwa na utaratibu tofauti kidogo kwa hao wengine.
And so I had a different disciplinary plan for the others.
Kwa hiyo alivyopokea huyu ni tofauti na hawa wengine, na hasa Donovan.
And so the way this one received is completely different from the last one, Donovan.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa namna ambavyo huyu amenisaidia kuwasaidia hawa wengine.
And so I thank the Lord with the way that he has helped me to help his brothers.
Na huwa wanasikia tunatoa mfano namna ambavyo anatii sheria zaidi kuliko hawa wengine hawa.
And we always give example of how he's very observant and respectful of the law compared to the other ones.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Yes.
Niye mnaongea Kiingereza mnasikia?
Yeah. Yes, sir.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Praise him.
Tumemchukulia muda Pastor Nnunu, kwa hiyo tunamuongezea muda.
Amen. Amen. Hallelujah.
Kama una haraka zima simu, zima sasa.
I would encourage you to turn off your clock now. Let's just give more time to Pastor Nnunu.
Kwa hiyo Mungu anapokuwa ametuita,
Hallelujah. And so the way God calls us,
kila mmoja wetu ana jinsi anavyo pay attention kwa Mungu.
each and every one of us has a way of how we pay attention unto the Lord.
Na hiyo ni muhimu sana ya we mwenyewe kujichunguza jinsi ambavyo una pay attention kwenye mambo ya Mungu jamani.
And it is so important for you to check yourself on the way you pay attention onto the things of God.
Tunasema Mungu hana upendeleo.
We keep on saying that God is no respecter of man.
Lakini yeye mwenyewe anasema nawapenda wale wanipendao
But God himself says, I love those who love me.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
And those who diligently seek me, they will find me.
Donis Junior amesema kitu.
Donis Jr. said something.
Anasema baba yangu anampenda Dobbins kupita wengine wote.
He said, my dad loves Dobbins more than all of us.
Na inawezekana kweli Dobbins hakumchapa kama wengine.
And it's true that we didn't chapa Dobbins as the others.
Lakini katika watoto wote aliyekuwa muoga kuliko wote kwa ni Dobbins.
But in all the kids, the one child that was always scared was Dobbins.
Atasema ukweli wote hata kama utamchapa.
When Dobbins feels like there is chapa, he will tell all the truth.
Na atawasemelea wote
And he will snitch on all of you
ili apate msamaha.
so that he may receive forgiveness.
Ule moyo ukafanya kwamba hakula fimbo nyingi.
And so his heart made it impossible for him to get too many chapas.
Kwa hiyo kuna wengine anapata fimbo mpaka akiwa na miaka 21.
And so there are some that usually get fimbo until they're 21.
Lakini kuna wengine afika miaka 16 unapunguza fimbo kabisa.
But there are some that once they get to 16, you don't even chapa them anymore.
Na Mungu wetu ni hivyo hivyo.
And our God is the same.
Unapofanya bidii ya kumsikiliza na kumtii,
The more you try to seek him and listen and obey him,
kuna jinsi anakusaidia.
there's a way he helps you.
Amen.
Hallelujah.
So God bless you, Donis.
God bless you.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Young preachers.
Yes, ma'am.
Amen.
Absolutely.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na Mungu aendelee kukulinda.
And may the Lord continue to protect you.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Mbegu ya Mungu ikakue ndani yako.
May the seed of the Lord grow in you.
Ukawe mti katika jina la Yesu.
May you go and be a tree in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Naenda kinyume na kila mishale ya adui.
I go against every arrow of the enemy.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
In the name of Jesus of Nazareth.
Ukafichwa chini ya podo la Mungu
May you be hidden under the covering of God
mpaka wakati wako utakapofika.
until your time comes.
Kama vile Moses alivyokuwa amefichwa kwenye maji
Just like Moses as he was hidden in the water.
kwa damu ya mwana kondoo.
By the blood of Jesus.
Hallelujah.
Praise him.
Kila madhabahu ina vita vyake.
Every altar has its own battle.
Hii altar ina vita vyake.
This altar has its own battle.
Unaweza ufanya mtoto aongee hapa.
You may make a child come here and say something.
Wiki ijayo, usiku, wiki nzima kawa unapigana na mapepo.
The next week he is continuously fighting with demons.
Maana wivu ya altar hii huwezi kuielewa.
Because the jealousy that's upon this altar, you will never understand.
Kuna watu wana assignment.